Naomba unisikize kwa makini. Yule mwanao sio binadamu, bali ni kiumbe cha ajabu.
Hili linawezekanaje?
Najua kwa sasa huwezi kunielewa, ila ikifika muda utanielewa nini namaanisha.
Yaani unajua Ostazi, hebu niambie kitu kinachoeleweka. Unavyoniambia kwa kunifumba, mimi unanichanganya kabisa. Naomba uninyoshe maelezo. Yaani kivipi kiumbe cha ajabu wakati mtoto nimemzaa mwenyewe na nimemlea kutoka alikotoka mpaka kufikia hapa alipofikia sasa hivi, na sijamuona yeye na mabadiliko yoyote. Leo hii unaniambia kiumbe cha ajabu na mimi nakaa naye ndani. Hebu naomba ninyoshe maelezo mimi nikuelewe.
Nenda nyumbani, kaendelee na shughuli zako, lakini nimfuatilie mwanao, utajua ukweli wake.
Sawa.
Lakini nakukumbusha kitu kimoja, mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mwana kulitafuta hii ana maana gani?
Naelewa unachotaka kuniuliza, ila sio muda wake. Muda wake ukifika utaelewa nini kinaendelea.
Lakini mwanangu,
Hakuna cha lakini. Nimekwambia sitaki maswali. Naomba unisikilize kwa umakini. Sihitaji ufuatilie vitu vyangu. Hiki ni kisasi changu, na ukiendelea kufuatilia ile familia nitaangamiza kizazi chako chote. Achana na ile familia.
Kama nilivyokueleza kaka, mwanangu amebadilika. Yaani amebadilika kabisa kiasi cha kwamba mpaka ananitisha. Yaani mimi nahisi kabisa yule mtoto sio wa kwangu.
Dada, hilo swala linawezekanaje? Eh? Kumbuka yule ni mtoto wako, isitoshe ni damu yako kabisa. Eh? Haya ni maneno tu ya watoto. Wewe si unajua tu jinsi wanavyokuwa sasa hivi. Sasa wewe usiwe na hofu dada.
Yaani kaka, unaniambia nisiwe na hofu? Mtoto anaongea na mimi kama vile mimi mkubwa mwenzie. Yaani ananijibu majibu ya kiutu uzima kabisa. Yaani hadi naogopa mpaka najiuliza, huyu mtoto ni wa kwangu kweli au nimesingiziwa? Yaani ujue inanifanya mimi nianze kuogopa. Nakumbuka lile tukio.
Hiyo ni michezo midogo sana kwangu.
Dada, narudia tena kukwambia, watoto wa 2000 sasa hivi kwanza hawana nidhamu. Eh? Hawajui huyu ni mkubwa, huyu ni mtoto, wa kumjibu namna gani. Wanaongea tu. Alafu kuhusu hilo tukio, kumbuka ile ni siri kati yako wewe na mimi, hatakiwi mtu yote kujua. Na ukisema hivyo watu wakijua, kumbuka, angalia hivi vitu wajua umevipataje wewe.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Ila naomba kaongee na mtoto wako. Mimi naogopa, ananitisha. Yaani naomba kaongee na mwanao kabisa.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe rudi nyumbani ukapumzike. Mimi nitazungumza naye. Sawa?
Kaka, wewe nenda kazungumze na mwanao. Mimi naogopa. Naogopa kabisa. Ostazi, afadhali tumekutana hapa. Nilikuwa nakuja kwako.
Nisikilize, mimi sina msaada wowote wa kukusaidia wewe, kwa sababu msaada wangu unaweza ukageuka kuwa kaburi langu.
Naomba unisaidie ustazi, mwanangu ili aweze kuwa sawa.
Labda tu nikupe siri ambayo huijui, yule sio mwanao.
Sipendi mazoea na watoto wadogo, na usipende kufuatilia visivyokuhusu. Unachokitafuta utakipata.
Sasa kosa langu hapo lipi dada? Macho hayana pazia. Pia kumbuka dunia haina siri. Wewe ukifanya usiku, sisi tunafanya mchana kweupe.
Labda nikupe siri moja, mtoto wako wewe alishakufa wakati huko hospitali unajifungua.
Subiri kwanza ustazi. Kila nikikutana na wewe unapenda kuniongelea mafumbo mafumbo. Hebu naomba uninyooshee mimi nielewe. Sitaki tena uniongelee mafumbo. Sio mwanangu kivipi? Wakati nakumbuka nilivyojifungua, nesi alinikabidhi mtoto wangu. Kwa nini awe sio mwanangu?
Yule mtoto sio mwanao, ni wa mama mjamzito.
Mama mjamzito?
Unajisaulisha. Ina maana hukumbuki kuna mama mjamzito uliyemzika akiwa mzima?
Sawa. Sawa. Naomba ustazi, naomba unisaidie.
Sina msaada wa kukusaidia.
Ukiendelea kufuatilia mambo ya watu, uhai wako utakuwa halali yangu.
Mbona mimi sijui chochote?
Najua unafahamu kuhusu siri yangu na nataka iwe siri yako peke yako, isikie kwa mtu mwingine alafu uone.
Alafu huna cha kunifanya. Kama unacho basi fanya.
Naona ushaanza kuota mapembe. Sasa watakuchimbia kaburi lisilokuwa na mwanandani. Shoga yangu, mbona kama upo sawa?
Yaani hapa ninavyoongea na wewe, kila kitu kimeharibika. Kaka amekufa.
He, wewe.
Na muhusika mkuu ni mtoto wangu.
Huwezi amini, yule mtoto nimemzaa mwenyewe na nimemlea mwenyewe, lakini kitu anachokuja kunifanyia sasa hivi, kumbe litoto lile ni litoto la ajabu. Yaani linatisha, linatisha usisikie. Usilolijua, kumbe yule mtoto mama yake ndio yule tulomzika akiwa hai.
Wewe, linawezekanaje hili swala wakati tulimzika mama yake na nilikuwa na uhakika tumemfukia? Inakuwaje wewe uzee mtoto ubadilishiwe? Au imetokea nini?
Yaani mimi nakaa naye siku zote najua ni mwanangu, kumbe ni litoto la ajabu. Yaani naishi na lijitu la ajabu, yaani naishi na kitu kibaya ambacho mwisho wa siku kinaweza kuja kunigharimu mimi mwenyewe sijui. Sasa hapa tulipofikia, tujiandae. Kama kaka kaondoka, kifuatacho kama sio mimi ni wewe.
Mimi sipo tayari kufa kizembe, nitapambana naye mpaka dakika ya mwisho.
Wewe sawa, kama utapambana naye, kama utafanyaje, lakini habari ndio hiyo. Tupo kikaangoni.
Mama muuaji, unakimbia unaenda wapi wakati bado hajamalizana?
Naomba nakuomba mwanangu, usiongee maneno makali kiasi hiko. Kumbuka mimi ni mama yako, nimekulea kwa uchungu, nimepata tabu na wewe tangia huku tulipotokea mpaka hapa tulipofikia. Nakuomba mwanangu, usiongee haya maneno, unaniumiza mama yako.
Mimi sio mwanao, mama yangu mlishamuaga, tena nilikuwa tumboni kwake, mlimzika akiwa hai.